Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Nimekuletea uchambuzi wa wachambuzi wakubwa hapa Tanzania ambao wameweza kuchambua kuhusu mechi ya jana kati ya watani wawili wakubwa sana hapa Tanzania, namwongelea Yanga pamoja na Simba, ambapo siku ya jana Yanga imeweza kushinda kwa goli 1 dhidi ya Simba na kuendelea kushinda kwa mfululizo kwa awamu 4. Ninaye Jemedari Said hapa ambaye ni mchambuzi kutokea Crown FM. Yeye ana mengi ya kusema. Mpira ulikuwa unatoka, kipa kauleta mchezoni. Hapa Jemedari Said anaongelea kuhusu goli la Yanga ambalo lilifungwa na yalikuwa ni makosa ya wachezaji wawili wa Simba, kipa pamoja na beki. Jemedari anasema, nimepata simu kadhaa kuambiwa nipaze sauti kuhusiana na mpira uliodakwa na Kamara kwamba ulipotua chini ulikuwa umetoka nje ya mstari. Nimeangalia tena na tena, ukweli ni kwamba mpira hukutoka na waamuzi wako sahihi kukubaliana na bao. Kipa wa Simba ndiye alipaswa kujua position yake na kwamba mpira ulikuwa unatoka nje, yeye ndiye kauleta mchezoni. Lakini ni bahati mbaya tu inatokea kwenye mechi. Simba wakubali Yanga wana kikosi imara na wako bora sana kuliko wao, lakini wakubali makosa yapo kiwanjani kwa wachezaji, sio lazima wawe wameongwa pesa na wapinzani. Wameamini mwalimu wao, waamini mchakato wa kuijenga timu yao. Dabi ijayo watakuwa bora zaidi ya leo. Hizi shutuma tunazoziona zikianzishwa na viongozi kwa golikipa Kamara sio kitu kizuri hata kidogo. Bado msimamo wangu ni kwamba Simba walinyimwa penati ya wazi kipindi cha kwanza, lakini ni makosa pia ya kibinadamu tu, vinginevyo waamuzi hawakuwa na mechi mbaya sana. Mpira uko kwenye teknolojia sasa hivi, kuna makosa yanayoonwa na teknolojia tu. Nilisema sehemu kadhaa Yanga walikuwa wanaingia kama favorite kwenye mechi na Simba underdog, kwa kuwa Yanga wamekuwa bora kwa muda mrefu. Simba wamenyimwa penati, mechi nzuri kwenye aspect nyingi, kasi, intensity, mbinu, passing, accuracy na mengine. Simba wangeweza kupata bao mapema kupitia kwa Ateba, lakini Diarra ameonyesha ubora wake kama kawaida. Yanga wangepata bao kupitia kwa Aziz Ki ambalo lingetokana na makosa ya Kamara kama sio Mungu kuwa upande wake. Simba walistahili penati kwa faulo ya Mudathiri kwenda kwa Kibu Dennis. Totally Mudathiri alicheza miguu ya Kibu kutoka kwa nyuma akiwa eneo la penati. Najiuliza wale wanaosema mpira ulikuwa umetoka, wakiangalia huo mpira wote umevuka mstari aidha ukiwa chini au juu. Sheria namba 9 kati ya zile 17 za soka inahusiana na mpira kuwa nje na ndani ya mchezo. Inasema hivi: mpira utakuwa nje ya mchezo kama wote mzigo wote utavuka mstari wa goli au wa pembezoni, aidha ukiwa hewani au chini. Jana huu mpira hakuna namna unaweza kusema wote ulivuka mstari, aidha ukiwa hewani au ulipodondoka chini. Hakuna huu mpira au kutoka kwa mujibu wa sheria, hivyo waamuzi hapa walikuwa sahihi. Indirect free kick. Jana wakati Chama anajiandaa kupiga mpira wa adhabu, mwamuzi alitoa ishara ya kuinua mkono juu kwamba hiyo ni indirect free kick, hivyo mpira ulipaswa kuguswa na watu wawili. Chama akaamua kupiga moja kwa moja, aidha kwa kujua au kutokujua. Mpira ukiwa unaenda nje, Kamara kaufuata na kuucheza ukarudi kiwanjani na Kijili akajifunga. Watu wanasema eti Yanga walipaswa kugusa wachezaji wawili ndipo goli likubaliwe. Hapana, sheria inasema tu mpira unapaswa kuguswa au kuchezwa na wachezaji wawili kabla ya kuwa goli. Chama kama folo yake isingeguswa na yoyote ikaingia, mwamuzi angeamuru iwe goal kick. Kitendo cha Kamara kuugusa ndicho kimefanya indirect free kick itimie.
Nashangaa kama Kamara hakujua ile ni indirect na akaenda kuvamia mpira, wakati ningetegemea kama ule mpira ungeenda golini, yeye akijua ni indirect alipaswa kuupisha, alafu anaokota wavuni anapiga goal kick. Ndivyo kipa mkubwa anavyofanya, anapaswa kujua sheria za soka kwa kiwango hicho. Mwamuzi mkono wake ulikuwa juu muda wote, faulo inapigwa kwa sheria ni indirect, mpaka Kamara alipougusa ndipo akashusha mkono. Huyo ni Jemedari Said, lakini pia tunaye George Ambagile wa Wasafi. Yeye anasema Simba SC walianza mchezo vizuri, hasa katika maeneo yote mawili, yani wakiwa na mpira au bila mpira, na muundo wao ulikuwa sahihi kulingana na aina ya wachezaji wao na kile Yanga walitaka kufanya hasa bila mpira. Badala ya Kapombe na Zimbwe kusogea juu sana wakianza kucheza nyuma kama wanavyofanya msimu huu, Fadilu alibadilisha na kumtumia Kapombe nyuma kwenye build up. Namba 2, yani wanabaki watatu, Kapombe, Malone na Hamza. Zimbwe anasogea juu zaidi kama winga na kumruhusu Mutale kuwa ndani katika mstari mmoja na Ahoua. Maana yake Simba walikuwa 3-2-2-3 box midfield, Mutale na Ahoua kwenye half space zote juu as 2, namba 10 na Debora na Kagoma mbele ya back 3. Kwa nini ni hivi? Fadilu alitaka kuua kabisa pressing ya Yanga ambayo mara nyingi inakuwa kwa shepu 4-4-2 na wakisogea juu zaidi wanakuwa 4-2-4. Pacome na Max wanasogea kwa fullbacks. Kwa Simba kufanya vile, maana yake walitaka kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika kila fesi. Yanga walireact vizuri, waliacha kukabia juu na kukabia katikati zaidi. Dhumuni ni kufunga space kwa matumizi ya Mutale na Ahoua na kuwalazimisha Simba pembeni, hasa Kibu. In position, Gamondi second half alifanya mabadiliko kidogo, badala ya kuwa wawili nyuma wakawa wanne, yao Job Baka na Boka, ili kuwafanya Simba kuzuia eneo kubwa la uwanja, kufungua space ndani kwa Aziz Ki nyuma na pembeni ya viungo wa Simba. Kwa lugha nyepesi, Yanga walitaka uwanja uwe mpana sana kwa Simba kukava wote bila mpira. Nafikiri leo ilifika hatua kwenye mechi ambapo ilibaki nani ambaye hasa dakika za 20 za mwisho ana utulivu wa akili kwenye kufanya maamuzi, nani atashinda mapambano yake, nani bado ana energy ya kutosha kuadhibu makosa. Noti: mabeki wote nane leo, wanne wa Simba na Yanga, kazi nzuri imefanyika. Nimependa sana viungo wote wanne, Aucho, Muda, Debora na Kagoma, hakuna aliyekubali kuwa mnyonge. Double service za Diarra ndio msingi wa ushindi wa Yanga leo. Lakini pia tunaye Wilson Oruma kutokea EFM. Yeye ameanza kwa kusema Dar es Salaam is green and yellow kwa mara ya 4 mfululizo. Kwenye mechi kubwa unapokosa nafasi kama hii unapaswa kuadhibiwa tu. Ndo hiki ambacho kimewakuta Simba Sports. That it. Unajiuliza kati ya maamuzi haya ya kumpiga chenga Diarra na kumpasia Kibu Denis, yapi angekuwa maamuzi bora zaidi? Labda ile ahadi ya Leonel Christian Ateba kwamba ni lazima atawafunga Yanga ndo sababu ya maamuzi haya possibly. Kumbuka wakati huu Simba wanakosa hili bao, ile total control ambayo Fadlu Davids alituahidi tulishuhudia kwa macho ya nyama. Ni dakika 25 ambazo Simba Sports walimaliza hewa yote ya Benjamin Mkapa na Yanga walikuwa hawapumui kabisa. Simba walipasia mpira vizuri zaidi na waliurejesha mpira haraka kwenye himaya yao. Hii ni aina ya mechi ambayo kama Simba hajashinda basi hakustahili kuipoteza, lakini mpira kuna nyakati ni katili sana. Musa Kamara amefanya kazi kubwa, lakini ameiangusha timu. Ule mpira hauna madhara yoyote kwa sababu ulikuwa unaelekea nje. Au kwa nini ya kuupanchi na alitaka kuudaka? Very poor. Mechi ambayo haikuwa na nafasi nyingi sana, nimeenjoy zaidi namna ambavyo mabeki wamezuia leo, na ninafurahia zaidi kuongea eneo hili kwa sababu katika mabeki 8, mabeki watano ni kutoka Tanzania: Ibrahim Bacca, Dickson Job, Abdulrazaki Hamza, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Katika nyakati ambazo mabeki wanasifiwa zaidi kwa uwezo wao na mpira mguuni, leo nimefurahia zile clean tackles hawa wanaume walikuwa wanazipiga. Paolo Maldini aliwahi kusema, if I have to make a tackle, I have already made a mistake. Pamoja na kwamba hili lina ukweli, Kwamba unapofanya tackle maana yake position yako inakuwa mbaya. Lakini bado baada ya kutokuwa kwenye position nzuri ndo unaruhusu bao kufungwa. I have enjoyed that part of the game. Again, ni mechi ambayo hakuna timu ambayo ilikuwa ipo tayari kupoteza, ndo maana faulo 20 kwa Yanga na 17 kwa Simba. Lakini Yanga Afrika kwa sasa hivi wanaweza kushinda mechi hata kama hawataki. Wana uwezo wa kushinda mechi hata katika performance yao mbaya kama ya leo, na huu ndo unapaswa kuwa wasiwasi kwa Simba Sports kuliko point 5 ambazo mpaka sasa wamedondosha. Kibu Denis ni mchezaji aliyechezewa faulo mara nyingi zaidi kwenye kipindi cha kwanza, faulo 4, na nafikiri Simba walipaswa kupata mkwaju wa penati kwenye ile faulo ya Mudathir Yahya, na Mudathir Yahya hajagusa mpira kabisa kwa mujibu wa marejeo kupitia television. Najaribu kurudia hili tukio la Musa Kamara, hii ni mara ya 10, bado nashindwa kuelewa alitaka kufanya nini, kwamba kutoka alipokuwa na hatua alizopiga ameshindwa kujua kabisa kwamba huu mpira unaenda nje. Yaani narudia nasema hii ni comedy au ni jambo limetokea kweli? Musa Kamara amemkosea Fadil, wachezaji wenzake na zaidi ya mashabiki wa Simba ambao wametoka kila kona ya nchi hii kuja kuisapoti timu yao. Yes, ni mchezo, lakini hili ni aina ya kosa ambalo Musa Kamara hawezi kuwazuia mashabiki kufikiria chochote ambacho wanataka kufikiria kuhusu yeye. Mechi yake bora leo imeharibiwa na tukio moja tu. Hapa ndo kazi ya golikipa inakuwa ngumu. Huruma akaendelea kusema waamuzi ndo wameamua Simba hawezi kuondoka na chochote kwenye hii mechi. Tukubaliane hapo kwanza. Baada ya hapo sasa tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Tuendelee na mapambio yetu ya kawaida kwamba quality ya Simba kwa Yanga Afrika ni mbingu na ardhi. Kama kwenye haya matukio haijatokea hata penati moja, trust me, hata Prime FC Barcelona hawezi kutoka na chochote kwenye hii mechi. Jana kabla ya mechi nilisema waamuzi jitahidini, baada ya mechi msiwe mna trend nyie, amkunielewa vizuri. Nafikiri mmenielewa sasa. Hao ni baadhi ya wachambuzi ambao wameweza kufunguka kuhusiana na mechi ya jana kati ya Simba na Yanga, ambapo Yanga wameweza kushinda goli 1-0 na kuendelea kuwafunga watani wao mara 4 mfululizo. Hii ni rekodi ambayo Yanga wameweza kuiweka. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.